الحمد لله حمدا يكافي نعمه ويكافي مزيده، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، katika kitabu chetu Lum'a tumefika katika hizi nusus ambazo ni hadithi sifat. Tumefika katika sifa ya istiwa ala al-arsh, istiwa Allahi ala al-arsh, na tukasema kwamba hakuna sifa itakayothibiti ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa dalili hasa kutoka kwake na dalili za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mujtama wa Kiislamu kwa umoja wao wakasalimu amri na wakafata vile vile, isipokuwa ndani masahaba radhiallahu anhu, masahaba na tabiina, chochote kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu alikuwa ala aini wa ras, ala ain wa ras. Lakini wakati wa sasa na kabla wakati wetu sisi kulikuwa na mvurugo kubwa sana katika aqida, hasa katika mlango wa asmaillahi wa sifati, kwa ahlu ta'wil kuwa ni wengi kweli kweli, na kawa wasaidiana katika ile batili zao, wasaidiana katika zile batili kuthibitisha tahrif na mageuzi katika sifa ya Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema angalia sasa, tumethibitisha istiwa kwa dalili ya Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Sheikh amesheria kwamba istiwa Allah ala arshi imetajwa karibu sehemu saba katika Qur'an, lakini angalia ahlu ta'til wa dhalali wa tahrif, hakuna sifa yoyote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikithibitishwa kwa dalili ya kisawasawa isipokuwa wao nao waingia kule wakigeuza, waona si sawa hivi. Asema waqad fassarahu ahlu ta'til, wamefasiri wale watu wenye kukana sifa za Mwenyezi Mungu kuthibitishwa vile vile ilivyo, wale wenye kukanusha sifatul istiwa wakaifasiri biistila, si istawa, kulingana. Istila ni kutawala. Wakaenda wakaigeuza maana ya kwa Mwenyezi Mungu amelingana katika arshi, wakasema nini? Mwenyezi Mungu katawalia arshi. Sikia lugha hiyo, katawalia arshi. Anta ash'ariyun wa muharrif, ikiwa una tafsiri kama hiyo, wewe ni ash'ari katika akida na wewe ni muharrif, wewe unageuza sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizojithibitishia yeye mwenyewe katika Qur'ani yake na katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wewe ni muharrif, wewe ni muharrif. Wakafasiri ahlu tahrif wa ahlu ta'til alistiwa biistila, kwa kutawala. Asema wanaruddu alaihim, tunawarudi hawa jamaa na kuwakosoa, bima sabaqa fil qa'idati rabi'a, kwa yale yaliyotangulia katika msingi wa nne. Wanazidu wajhan rabi'an, na tunazidisha njia ya nne vile vile, kuwarudi hawa jamaa anna kwamba la yu'rafu, haijulikani fi lughati al-arabiyyati, katika lugha ya Kiarabu, bihadha al-ma'na, maana hii abadan, yani maana ya istiwa kuwa istila haijulikani kabisa katika lugha ya Kiarabu, haikuja katika lugha ya Kiarabu wala hakuna. Shafahamu vizuri. Wa wajhan khamisan, vile vile Njia ya tano vile vile wakaitaja annahu yalzamu, ya kwamba lau tutafasiri sisi istiwa bimaana alistila, inalazimika kutokamana hiyo tafsiri lawazima batila, mambo yatakayokuwa yamelazimika kwa ni batil, mambo ambayo ni batil yatalazimika. Mithla, mfano wake, anna al-arsha lam yakun mulkan lillah, inakuwa ukisema kwamba istila, amefasiri mtu kwamba istawa bimaana istila, ambao katika lugha ya Kiarabu hakuna wala haijulikani maana hiyo. Na njia ya tano ni kwamba yalazimika kutokana na tafsiri hii mambo ambayo ni batil, unapofasiri hivyo inakwenda kupatikana mambo mengine batil. Mifano yake nini? Mithla anna al-arsha lam yakun mulkan lillah, kwamba mtu kusema arshi ya Mwenyezi Mungu haikuwa miliki ya Allah, haikuwa miliki ya Allah, Mungu hakuimiliki arshi yake. Thumma stawla alayhi, kisha akainyang'anya na akaitawali. Baada yake hapo ilikuwa ya mtu mwingine, unafahamu, ya mfalme mwingine. Sasa Mwenyezi Mungu akatumia ubabe akaenda kamnyang'anya, kwa sababu alikuwa hana arshi. Itakuwa ni maana hii itatokea kutokana na tafsiri ya istila, itakuwa ni ya batil. Sio kutofahamiana. Mithla anna al-arsha, kwamba arshi lam yakun, haikuwa mulkan lillah, kwamba ni milki ya Mwenyezi Mungu, na milkan lillah, si kwamba ameimiliki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma stawla alayhi ba'du, kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaitawalia, akaishika kwa nguvu. Alikuwa si yake, alikuwa hamiliki, ila alipotumia nguvu ndio akamiliki. Na hiyo itakuwa ni tafsiri mbovu kweli kweli, tafsiri mbaya sana. Na hii wameitukulia wapi jamaa? Hii wameitukulia kutokamana na mtu mnasara. Intabihu jida. Waislamu leo wateta kwa kitu ambacho kwamba wameingiza manasara, walikuwa kitakidi na Waislamu wakaitia kwa mkono wao katika Uislamu na waitetea mpaka sasa. Aliyekuja na hiyo tafsiri ya istawa ala arsh ba'ana istawla ni nani? Man huwa? Ni nani jamaa? Rajul nasrani Akhtal, jazakallahu khair, Allah yaftah alayk, barakallahu fik. Akhtal an-Nasrani ndiye aliyekuja na hiyo aliposema istawa al-bishru ala al-iraqi min ghairi damin min ghairi sayfin wala damin mihraqin. Toa beti huu, istawa bishrun ala al-iraq, kavamia Bishri Iraq, katawala, kavamia. Sasa ndio maana itakuwa Mwenyezi Mungu naye kavamia ile arshi hiyo. Kwa maana hiyo wala sheria ambayo ni batil italazimika kutokamana na maana hiyo mbovu. Istawa bishrun ala iraqi, Bishri ameitawala na kuwanyang'anya na kukomboa Iraq, na akaitawala min ghairi sayfin, basi na kutumia upanga, wala damin mihraqin, wala kumwaga damu. Huyu ni Nasara. Sasa kauli hii ndio wanaitukua kaifasiria nini hii Qur'ani. Na wakati gani? Lamma ikhtalata al-arabu bil ajam, Waarabu walipotangamana na wasokuwa Waarabu. Wale basi wasokuwa Waarabu hawaangalii vizuri kwamba asli ya neno, wao hutukulia tu kwa ni lugha ya Kiarabu, wakafikia hapo. Wal arshu lughatan, na arshi katika lugha as-sariru al-khasu bil malik, ni kitanda special ya mfalme, ndio tu arsh. Wa fi shar'i, katika sharia, al-arshu al-azim ni kiti kikubwa sana, alladhi istawla alayhi arrahmanu, amelingana juu yake Mola subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu.
Wa huwa a'la al-makhluqat, hiyo arshi iko juu ya viumbe vyote. Wa akbaruha, na ni kiumbe kikubwa kushinda viumbe vyote. Wasafahu Allahu, Mwenyezi Mungu ameisifu arshi biannahu adhim, kwamba ni kubwa, ni kubwa. Wa biannahu karim, tukufu. Wa biannahu majid, tukufu. Yote Mwenyezi Mungu ameifasiri na kuikuza hii al-arsh. Kwa hivyo Arrahmanu ala al-arshi istawa, laysa istawla. Istawla ina maana nyingine na imetokamana na wasiokuwa Waarabu, na leo ingekuwa ni wakati ambao kwamba lugha ya Kiarabu haikuwa imeharibika, basi ingekuwa wale wenyewe wenye lugha bila shaka wangezua balaa, wangezua balaa kwa wale wanaoleta kitu kama kile. Lakini kitu ambacho si katika lugha ya Kiarabu ni kitu geni, ni kitu geni kabisa. Kwa hivyo hivi ndivyo wanavyofanya ahlu ta'wili wa ta'tili, kufanya sifatullahi subhanahu wa ta'ala. Tufahamiana vizuri? Naam. Wal kursiyu ghairu al-arsh, kiti si arsh. Arshi ni kitu na kursi ni kitu, ni vitu viwili tofauti. Lianna al-arsha, hakika arshi, huwa mastawa alayhi Allahu ta'ala, ni kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amelingana juu yake. Wal kursiyu, kiti, mawdhi'u qadamaihi, ni pale anapoweka maguu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nini? Ndiyo al arsh. Kursi, kursi, arsh, kursi, naam, ni pale anapoweka miguu. Ama arsh la yuqaddiru ahadun qadrahu, hakuna awezaye kuikisia makisio yake katika ulimwengu huu. Kwa sema pengine arshi ni kama hapa na Moshi ukubwa wake, au hapa pengine bana ni Singida huko bali kabisa ukubwa, la, huwezi ukakisia kabisa nini hiyo ukubwa wake. Kwa hivyo kursi si arsh na arshi si kursi. Arsh ni pale anapoweka miguu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo nini kursi. Na arsh hakuna awezaye kuikadiria makadirio yake ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayeweza. Hadithi hii ambayo iliyopita katika hapa ambayo rawahu Hakim fi mustadrakihi wa qala sahihu ala sharti shaykhaini wa lam yukhrijahu, wala hawakutoa katika kitabu chao, wasema hadithi ni sahihi kwa sharti ya Bukhari na Muslim, wala hawakutoa katika vitabu vyao. Katika angalia chini, sahihun mawqufan, hii kauli ni sahih, lakini kauli ya nani? Kauli ya sahaba. Mawquf, tukisema hadith mawquf ni maana nini? Ni maneno ya nani? Sahaba. Ni sahih, imethibiti kwa hiyo sahaba amesema, lakini maneno ya nani? Sahaba. Akhrajahu Muhammad bin Uthman bin Abi Shayba fi kitab al-Arsh, ametoa katika kitabu chake ambacho chaitwa Arsh. Wa Abdullah bin Ahmad fi Sunna, katika kitabu cha Sunna. Wa Darimi fi Radd ala al-Marisi, na Darimi ametoa katika kumrudi huyu Marisi. Huyu Marisi alikuwa ni mtu mmoja mpotofu sana, alikuwa mtu mmoja katika muawila wa muattila, amepambana na wanaume mpaka wakambainisha yeye ni mtu sampuli gani. Wa Ibn Khuzaima fi Tauhid, katika kitabu chake At-Tauhid. Wa Tabari fi Tafsir, kitabu chake cha tafsiri. Wa Tabarani fi Al-Kabir, katika kitabu chake cha hadith. Wa Daraqutni fi kitab Sifat. والحاكم في المستدرك من طريق سفيان عن عمار الدهني عن سعيد بن An Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas mawqufan alayhi. Sema hadithi ni mawquf, maana ni kauli ya sahaba. Ama wale wapokeaji ni wazuri, asema isnadu hasan. Fa'amaratu ad-Duhni Abu Muawiya al-Bajali saduq, ni mkweli huyu, lakini si hajafika daraja thiqa, ana kidogo upungufu. Rawa lahu ashabu al-kutubu sita, wamempokea hadithi yake watu wa vitabu sita, illa al-Bukhari, isipokuwa Bukhari, kama fi Taqrib, kama ilivyo katika kitabu chake Taqrib. ومع ذلك فقد قال الحاكم صحيح على شرط الشيخين ووافقه الذهبي. Sema ni sahih kwa sharti ya Bukhari na Muslim, na Imamu Dhahabi kawafiq mashekhe wawili kwamba hadithi hii ni sahih. وقال الهيثمي في المجمع رجاله رجال صحيح. Haythami rahimahullah, mwanachuoni mkubwa naye pia. وقد روى هذا الحديث مرفوع، وقد روي هذا الحديث مرفوعا، حديث imepokewa kwa ni sahihi, wala yasihu wala haisihi. Waraja lidhalika tahdhib, ukitaka kujua rudi kitabu cha Tahdhib at-Taqrib at-Tahdhib, kitabu kikubwa chenyewe kile bwana. وتفسير ابن كثير والعلل ابن خزي جوزي وشرح طحاوي لابن أبي عز وميزان. Rudi vitabu hivi. Wa fil bab, katika mlango vile vile, an Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, al-kursi mawdu'a qadamain wa lahu atitun ka atiti mirjal, sawa kwani hivi الرجل. طيب، ona kama mimi. Walahu alkursiyu mawdi'a qadamain, kiti ni pale anapoekelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maguu yake. Walahu atitu, na ina sauti kaatiti rajuli, kama mtu anayeugua, atoa sauti kama sauti ya mtu anayeugua. Akhrajahu Muhammad bin Uthman bin Abi Shayba fi kitab al-Arsh, وعبد الله بن أحمد في السنة، وابن جرير في التفسير، وبيهقي في أسماء والصفات، وأبو الشيخ في العظمة، وذهبي في العلو مختصر، وإسناده صحيح موقوف. سمى قمني قول الصحابة كما قال الألباني في مختصر للعلو. إمام الألباني كصحيحة المختصر علو الغفار، kitu kama hicho. Yeye ndo alitoa zile afanyia takhrij zile hadithi. Waraja kalama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi risalati al-Arshiyya ala hadha al-athar. Rudi katika kitabu cha Ibn Taymiyyah, katika kitabu chake alichokiita Arshiyya, ala hadha al-athar, hiya hadith. Wakadha ma qala Sheikh Uthaymeen fi tafsiri ayat al-Kursi, vile vile yale aliyosema Sheikh Uthaymeen katika kufasiri ayat al-Kursi. Rudia utaona naam maana yake ziada. طيب، amintum man fi samaa, hivi mumejiaminisha nyinyi asije akawateremsheni adhabu man fi samaa, aliye mbinguni. Si man fi samaa, ni fi dharfia, aliye ndani ya mbingu. Sisi tunasema kwamba harufu aljarri tanubu ba'daha an ba'd, harufu aljarri tanubu ba'daha an ba'd. Fi huna bimaana ala. Amintum man fi samaa, hivi nyinyi mwajiaminisha yule ambaye kwamba fi samai ala samai, Aliye juu ya mbingu kule juu ya arsh, kwamba hawezi kuwateremshieni adhabu. Mfano mwingine, wala nusallibannakum fi judhu'i nakhlin, kweli waipasua guu halafu watiwa ndani watundikwa, sio ndio maana yake aya ala judhu'i nakhli, juu ya vigogo vya mtende. Mtu akisulubiwa sio agongewa kwa nje au tupasuliwa wakati wa ndani. Kwa hivyo hurufu aljarri tanubu ba'daha an ba'd. Hapo asije kwamba man fi samaa, nyinyi mfanya Mungu dharfi, yuko ndani ya mbingu Mungu ndani, akikushika hapo tatata. Angalia vizuri sana, angalia vizuri hii harfu hii. Naam, hii ni dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu uko juu. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Wa qawli Nabii sallallahu alaihi wasallam, na neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rabbana, mlezi wetu, Rabbuna Allah, mlezi wetu ni Allah, alladhi, ambaye fi samai, mbinguni, taqaddasa ismuka, imetakasika jina lako. Waqala liljariya fi samaa, وهذا ماذا يكون في السماء؟ على السماء. لا تنسى حروف الجر تنوب بعضها في بعض، لا تنسى هذا. نعم. وقال للجارية، mtume alimwambia ule kijakazi, yule mtumwa wa kike kijakazi, aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Qalat fi samaa, angalia, fi samaa, kijituma tu mwanamke tu, fi samaa, Mwenyezi Mungu yuko mbinguni huko. Qala, akasema Mtume sallallahu kumwambia kule sahaba Hakim, akamwambia atiqaha, mwache huru, fa innaha mu'mina, huyu ni mu'min, yuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mwache huru. Na kisa ni maarufu. Kuna mmoja katika sahaba alikuwa na mtumwa wa kike, alikuwa na mbuzi wengi. Sasa huyo mtumwa kazi yake awalindia mbuzi wake na kwenda kualishia mbuzi wake huyu sahaba. Siku hiyo akaenda akavamiwa na fisi, riwaya nyingine thalab, mbweha, akavamia mbuzi akamla mbuzi moja moja tu, si wote. Sasa aliporudi akaenda kwa mmiliki wake ambaye ni mfalme wake, akaambia, ya Saidi, mbuzi fulani leo ametafunwa na mbweha. Akamkandika kofi, piga kofi, ulikuwa unafanya kazi gani? Ule mtoto wa kike akasikia dhiki, akawa mnyonge. Sasa apigwa kofi, kofi la kutosha. Mtoto wa kike hawezi kujitetea, mtumwa tena, akawa yuwasikia vibaya, mpaka ule sahaba akamwonea imani, ule aliyompiga akamwonea imani, akaenda mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi nimempiga ule mtumwa wangu ule kwa sababu ya mbuzi wangu mmoja amenyakuliwa na mbweha, na isiyo alikuwa na kazi gani, lakini namuonea huruma, sasa nimempiga. Mtume, sasa mimi nitakumwacha huru, wasemaje ya Rasulullah? Kama si mwache huru, mwite mwanzo, mwite aje. Ule bwana akaenda akamwita ule maskini, akaja, yuaitwa atafanya nini? Kaja akafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa Mtume, Mtume alimuuliza swala moja tu ambalo halina maana kwa wengi wa hodari siku hizi walompita Mtume, wajuzi wanaojua sharia zaidi ya Mtume wapo duniani.
Akamuuliza aina Allah, swala gani hilo bwana? Aina Allah namna gani? Swala hafifu, swala kuulizwa Muislamu hilo bwana, poteza wakati. Aina Allah, Mungu yuko wapi? Angalia kazi yao ankasana tu, aina Allah, aina Allah. Siko umenifahamu? Kuna watu subhanallah katika ulimwengu huu la wakera sana hizi sifatullah kuthibitishwa na kuzungumzwa, linawakera kweli kweli. Au kazungumza jumlatan tauhid, wakatika maini hawana la kufanya, kukuua hawawezi na kukudakiza jiwe hawawezi. Sasa fanya nini? Lilobakia sasa ni kufa kiofisa sasa, au pige nini malaria sasa. Matatizo makubwa sana. Kile haona hakuna jambo, hawana jambo lingine bwana, nini? Ni vitabu vya tauhidi tu basi, tauhidi tu. Tauhidi ndio dini. Sisi tuna dini, si useme kwa ndio dini hiyo. Aona haya kusema hivi. Aona Mtume akamuuliza aina Allah, uko wapi Mwenyezi Mungu? Hakumuuliza kwamba mwanamke eda mweka kifa hata kama miezi mingapi. Hakumuuliza Mtume ana umri gani, mke wake nani, hivi vitu vya kawaida. Akamwambia aina Allah, Mungu yuko wapi? Qalat fi samaa, Mungu yuko wapi? Kwa mbinguni, huko juu. Qala, Mtume akamgeukia ule sahaba, atiqaha fa innaha mu'mina, mwache huru mtoto wa kike ni mu'min, yumuamini nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume, mwache ufae kukaa naye akiwa ni mtumwa. Rawahu Malik ibn Anas wa Muslim wa ghayruhuma min al-a'imma. Hadithi hii imepokewa na Anas na Muslim na wasokuwa hawa watu wawili katika maimamu wamepokea hadithi kama hii. Yajulikana ni hadithi ambayo ni sahih na haina tatizo, na hili ni jambo zuri. Ndio kasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, yaqulu ajabatil jariya an su'alin faqa ru'us al-kibari, sema ule kijakazi kajibu suala ya watu wenye vilemba vinene vimewashinda kuijibu kabisa. Utaona leo kilemba mtu kama manamize, lakini ukimuuliza habari ya aina Allah, tayari sasa vita. Wasema nini sasa? Hiyo kufuru hiyo. Ni kufuru maskini, la ilaha illa Allah, haelewi maskini, la yafhama. Anaanza kusega nguo sasa na kanzu takupigana, na hali ya kwamba umezungumza kitu cha dini. Aina Allah, Mtume ndiye alianza kuuliza, kwa sababu ukisema aina Allah ni kama kwamba wamthibitishia Mwenyezi Mungu sehemu. Kwani Mwenyezi Mungu hayuko kwenye sehemu? Yuko. Sisi hatusemi kama wanaosema Ashaira, inna Allah an jihati sittin khalid, katika Jawhar Tauhid angalia, inna Allah an jihati sittin khalid, Mwenyezi Mungu katika sehemu sita hayupo. Yupo Mungu, kuna Mungu hapo tena? Wale ambao wanakataa Mwenyezi Mungu kwa juu wanasema hivi, inna Allah an jihati sittin khalid, wanakataa. Si twasema la nuthbitu lillahi kulla aljiha wala nunfi anillahi jiha. انتبه، ماذا قلنا؟ ها بيوم ماذا قلنا؟ La nunfi anillahi jihatan mutlaqan wa nuthbitu lillahi jiha. أنت معي؟ Tuko pamoja jamaa? Bilal, أنت معي؟ ماذا قلت؟ أعد، ماذا قلت بيومين؟ أها، أحسنت. معناه كان أها ها hatusemi Mwenyezi Mungu kila sehemu yupo mutlaqan. La nuthbitu lillahi anil jihati mutlaqan wa nuthbitu aljiha, hatumthibitie Mwenyezi Mungu Sehemu basi na kuwa na kiwango fulani, na Mwenyezi Mungu ana sehemu tumthibitishia ni wapi? Aina la nuthbitu anillahi jiha mutlaqan, jihat mutlaqa wa nuthbitu lahu jiha. Sehemu zote hizo zingine hatuwezi tukamthibitishia Mwenyezi Mungu moja kwa moja, tukisema Mwenyezi Mungu kuliani, kushotoni, nyuma, na tumthibitishia Mwenyezi Mungu ana sehemu ni wapi? Umefahamu lugha hiyo? Vipi? Hebu nielezee. Kwa mwoga bwana. Haya, mwingine naye nani atakayejaribu? Abu Nafi, madha naqul? Hatuthibitishi kuwepo Mwenyezi Mungu kila sehemu pasi na mipaka, lakini tunathibitisha sehemu moja Mungu yupo. Ni wapi? Juu. Ntabi, fahamu? La nuthbitu lillahi aljihat mutlaqa wa nuthbitu lahu jihatan wahida. Kwa sababu hatusemi Mwenyezi Mungu hayuko sehemu, lakini hatusemi kwamba yuko kila sehemu, lakini tunasema yuko sehemu moja. Ni wapi? Juu. Ntabi tabii jidan. Kwa hivyo asema Sheikh Uthaymeen, hao wenye vilembe vinene hao wakiulizwa leo, asema angalia, atakuangalia sasa, asema nini? Ha? Ajiza kibarul ulama almukhalifina lisunna an jawabi hadha sual, wameshindwa ulama wakubwa wanaotegemewa ambao hawako katika mrengo wa sunna kujibu swala hili. Maana kwamba la yusala anillahi aina aina kaifa, haiwezekani. Sio ukapigwa ngumi, sio ukapigwa ngumi, haiulizwi aina. Allahu la yusalu bi aina. Hiyo nini? Ni dharf, maana yake Mwenyezi Mungu uko ndani ya kitu. Subhanallah, mambo ya ajabu sana. Tayeb, ni tatizo kubwa sana. Tunataka watu wafahamu hawa jamaa vizuri sana, bila hivyo takuwa kwenye matatizo. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam li Husayn, Mtume alimwambia Husayn, kam ilahan ta'budu? Swali, waungu wangapi waabudu wewe? Na maana hapa alikuwa si Muislamu. Una waungu wangapi waabudu? Qala sab'atu, la ilaha illa Allah, na waungu saba. Sitatun fil ardi, sita wako ardhini hapa. Wa wahidun fi samaa, wa wahidan fi samaa, moja yuko wapi? Yuko mbinguni huko. Qala man li raghabatika wa rahabatika, ni nani unamkimbilia ukiwa wapenda kupewa kitu akupe, na ni nani wamkimbilia akuhifadhi unachokiogopa ukipatwa na jambo la kuogopa? Ni nani wamkimbilia nani katika haya mambo mawili? Nani unayempenda yale alionayo katika neema akupe, na ni nani unamkimbilia wakati wa hofu akuhifadhi? Nani? Qala alladhi fi sama, yule ambaye yuko mbinguni ndio huyo. Yoyote mawili haya namfanyia. Qala fatruki sita wa'bud alladhi fi sama, wacha hao wengine sita, maabudu huyo mmoja tu aliye mbinguni huko. Wa ana uallimuka da'watain, na mimi nitakufundisha maombi sampuli mbili nitakufundisha. Fa aslama, akaslimu bana Hussein huyo. Waallamahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akamfunza an yakula, kusema Allahumma alhimni rushdi, ewe Mwenyezi Mungu nifahamishe mimi uongofu wangu. Ya Allah, nifahamishe mimi uongofu wangu. Waqini sharra nafsi, nikinge na shari Ya nafsi yangu, nikinge na shari ya nafsi yangu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha dua huyu sahaba baada ya kuslimu, na alikuwa kabla ya hapo alikuwa hajiona kwamba yeye anaabudu Mungu kweli. Na ajabu ni kwamba makafiri walikuwa kumthibitishia Mwenyezi Mungu kwamba yuko juu. Angalia hapa, huyu bwana si Muislamu. Kama ilahan taba qala sab'a sittatun fil ardi wa wahidan fis sama, fis sama. Sasa Waislamu wakinzana na kusukumana na kutukanana kwa sababu ya kuthibitisha nini? Kwa sababu ya kuogopa kuthibitisha kitu ambacho kwamba amethibitisha mtoto wa kike na mtu kafiri mushrik. Wewe ni Muislamu na Qur'ani yako isome, washindwa mambo haya. Ni jambo la ajabu sana la kushangaza kweli kweli. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Acha tukome hapa kidogo kwa sababu ya mazungumzo kidogo haya makali.